Pamwiba nikanyage, maumivu yangeisha, kuliko kuishi kwa pressure, kutwa nafsi kuitesa. Mgongo wangu wapanya, mizigo punda siwezi, yapo mengi umefanya, kueleza siwezi. Mimi namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri kwa sababu nikiangalia kuna fans ambao nimeongeza sio sawa na mwanzo.
Mm.
Ya, na hapa katikati baada ya nimekupost maoni, nimepita ngoma katikati inaitwa Moka na sana unaipata. Kuna hii hapa haya ambayo nimeachia ina kama wiki moja nyuma. Nimefanya na Marino.
Mm. Na sasa hivi mpo kwenye project gani sasa hivi?
Yeah.
Naona studio mzee, AB Record.
Yeah, yani studio mimi naenda mara kwa mara kwa sababu studio ndio sehemu ambayo nafanya production. Kwa lazima niende mara kwa mara ili niwe na uzoefu wa kufanya kazi nzuri zaidi.
Mm. Mzee, ngoma yako ile pale katika fuatilia fuatilia zangu, na maana watoto wa kike wanaipenda sana mzee. Vipi? Hawakusumbui?
Hapana, usumbufu ni naweza nikasema kwamba ni upo, lakini sasa sidhani kama ni usumbufu kwa sababu unajua wengine wanakufuata na nini. Ni msaada pia kwako, unajua wanapojichukua zile clip na nini, wenyewe wanapenda kutoka moyoni. Hawapi hela wafanyaje, kwa ni upendo pia.
Kwa hiyo mzee, umejipangaje sasa hivi katika project, kwa sababu mziki wa Dodoma sasa hivi mzee, wasanii wanakuja kasi sana.
Mimi ninachojua na ninachoamini ni kwamba ukitoa kazi kali watu wanakufollow, wanakufuatilia. Kwa mimi ninachoamini kutoa kazi kali ambao watu watakuwa wanafuatilia ili waipende kazi yangu. Pia wakishaipenda nitapata fans zaidi.
Kuna jina lingine ambalo nilikuwa nalisikia mzee, ukiacha na hilo la kwako, jina gani inakuwa kama unabadilisha badilisha hivi mzee?
Hapana, Kismelo. Kismelo sio jina official kwanza. Mimi bado ni official SHEBBY Fighter. Kismelo natumia kama AKA kwa sababu nimepanga nibadilishe jina. Umeona, kwa sababu SHEBBY Fighter kuna watu wametoa comments, bwana muziki unaofanya SHEBBY Fighter kidogo na kama trap, hip hop, singer, kwa change jina kidogo. Kwa nikaamua Kismelo ni jina ambalo nimepewa na mtu fulani hivi, Kismelo, lakini bado sio official, bado ni kama AKA.
Kwa sasa hivi unapiga mziki wa aina gani?
Mimi ni kama kawaida yangu Afro pop. Nafanya pia R&B lakini mimi napenda sana Afro pop.
OGEB.